Habari wakulima wenzangu, natumaini mwazima wa afya njema. Leo ningependa tuzungumzie faida ya kupalilia shamba la mpunga. Kuna faida nyingi sana katika kupalilia kwenye shamba la mpunga. Nini maana ya kupalilia shamba la mpunga? Kupalilia ni kutoa yale majani au magugu katika shamba la mpunga. Hivyo sasa ukitoa yale majani au magugu unaufanya ule mmea au mpunga kupata virutubisho vya kutosha, kupata maji ya kutosha na kupata mwanga wa kutosha, kwa sababu ukiacha yale majani yale majani mizizi yake ile ina nguvu kuliko mizizi ya mpunga. Kwa hiyo sasa mizizi ya mpunga haiwezi kunyang'anyana virutubisho na ile mizizi ya majani au ya magugu. Kwa hiyo ni lazima ung'olee. Vile vile mpunga huwezi kupata hewa ya kutosha, kwa sababu ile hewa yote itakuwa inaenda kwenye yale magugu au yale majani. Kwa hiyo ni lazima ung'olelee. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili ni kuufanya mmea ukue kwa kasi, maana uking'olelea pale, maanake ule mmea utapata mwanga wa kutosha, utapata maji ya kutosha, utapata virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo wenyewe utakuwa kwa kasi, utakuwa kwa kasi na utapendeza vizuri, utaenda kwa kasi mwenyewe, utapenda kwa sababu utapata virutubisho vya kutosha. Na faida ya tatu ni kuzuia wadudu kwenye yale magugu au yale majani, kunakuwa kuna wadudu. Yale majani magugu yale yanafuga wadudu pamoja na wagonjwa. Sasa usipong'olea, maanake kila ukienda shambani utakuta wadudu, utanunua dawa, utakuwa unapiga, ukikaa siku mbili tatu unaona wadudu tena. Kumbe wale wadudu wanakula mpunga afu wanakuja wanajificha kwenye yale majani ambayo magugu yale. Sasa ukitoa yale, maanake unakuwa umeokoa ile gharama ya muda na gharama ya kununua madawa, kubaki kila siku unapiga. Kwa hiyo ni muhimu sana kung'olea katika shamba la mpunga. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne ni kufanya shamba liwe safi. Ukiling'olea lile shamba, maanake mpunga utakuwa unapendeza, shamba linakuwa linapendeza, hata watu wakipita, shamba hili zuri limeng'olewa. Hata wewe ukienda shambani unakuwa unalipenda shamba lako kwa sababu linakuwa linapendeza, lina maji ya kutosha, mpunga umekaa huko safi. Kwa hiyo faida ya nne ni shamba linakuwa safi, linakuwa smart. Faida ya tano ni ongezeko la mavuno. Uking'olea shamba la mpunga, uking'olea safi liwe smart, ni lazima mavuno yaongezeke. Kwa nini yaongezeke? Kwa sababu utakuwa kwanza umeufanya ule mpunga umeutendea haki, kwa sababu kama uking'olea na shamba likawa liko safi, maanake ule mpunga utapata maji ya kutosha, utapata mwanga wa kutosha, utapata virutubisho vya kutosha, hautagombaniana vile virutubisho na yale magugu au majani. Kwa hiyo virutubisho vyote vitaenda kwenye mpunga. Kwa hiyo hivyo ni lazima upate mavuno ya kutosha. Hiyo ndio faida ya tano na ndio faida ya mwisho kwa leo. Kwa hiyo kupalilia ni hatua ya msingi sana katika kilimo cha mpunga. Ili upate mavuno mara tatu ni lazima upalilie shamba la mpunga liwe smart. Kwa leo naona tuishie hapo, au sio bwana? Tuendelee kupambana. Chao.